Naitwa Kesi Juma, mkurugenzi wa Kuchere Enterprises yenye brand name ya M92. Kampuni yetu inajishughulisha na uzalishaji wa bidhaa za zao la mwani. Kwa wasiofahamu, zao la mwani ni zao ambalo hulimwa baharini. Zao hili kisayansi na utafiti wake wa kina uliofanywa na wanasayansi limegundulika kuwa na madini 92 hasa kwenye jamii mbili za zao hilo la mwani. Mwani mkubwa ambao kwa jina la Kiingereza hujulikana kama kotoni na mwani mwembamba ambao hujulikana kama spinosa. Madini haya 92 ni muhimu kwa mwili wa binadamu kwa sababu kisayansi mwili wa binadamu huhitaji madini 102. Pia mwani una uwepo wa protini nyingi, foliki na vitamini. Kulingana na madini haya mengi, protini, vitamini na folic acid, kampuni yetu ya Kuchele imeamua kutengeneza bidhaa ambazo zitakuwa na mwani ndani yake, ambapo unalenga kuboresha afya ya ngozi na afya ya mwili kwa ujumla. Bidhaa zetu ni bidhaa za vipodozi ambavyo vimetengenezwa kiasilia. Bidhaa hizi ni mafuta ya mgando, losheni, mafuta ya nywele ya mwani, mafuta ya massage ya mwani, sabuni ya kipande ya mwani na shampoo ya mwani. Pia kampuni yetu inazalisha bidhaa ambazo zinaweza kutumika kama chakula. Bidhaa hizi ni unga wa mwani ambao huliwa moja kwa moja kutatua changamoto za mwili ndani ya mwili. Changamoto hizi inaweza kuwa vidonda vya tumbo vya awali, tatizo la mmeng'enyo wa chakula, kuimarisha misuli ya mwili, kurekebisha kiwango cha homoni ndani ya mwili, pia na kurekebisha changamoto mbalimbali kama shinikizo la damu na kisukari. Bidhaa zetu zinapatikana wakati wote. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0688 77 1214. Tunakaribisheni wateja wetu wote kwa ajili ya kupata bidhaa, elimu ya mwani, elimu ya ufugaji viumbe maji na elimu ya uzalishaji wa chakula kinachotokana na inzi chuma au Black Soldier Fly Larva, ambalo ni suluhisho katika gharama za utengenezaji wa chakula ambao hutumia kiasi kikubwa cha protini inayotokana na dagaa ama samaki. Kwa lugha ya Kiingereza huitwa fish meal. Utumiaji wa BSF larva Ama enzi chuma husaidia kupunguza gharama za chakula kwa wale wakulima wanaotumia chakula cha dukani. Tunakaribisha kwa elimu hiyo, tunakaribisha pia kwa bidhaa za mwani. Asanteni.